Hello, mambo vipi washikaji wa Director T-ROMMYX? I hope mko poa na mmenimisi na anazidi kuwapa vitu ambavyo mnavihitaji na kwa siku nyingi na mambo yanazidi kwenda sawa. Bwana, leo unaona ni vitu tofauti kabisa. Niliwahi kuahidi siku moja nikamwambia nitawaletea review ya kamera. So kuna kamera ambazo tunatamani kuzipata na kuna kamera ambazo nyingine tunatamani kuwa nazo na kuzitumia kwa sababu ya kazi yetu, labda kwa ajili ya production, labda kwa ajili ya kazi tofauti, yani whatever, chochote ambacho unachokihitaji kikipita kwenye mkononi mwangu mimi napita nacho. So kwa siku zote ambazo wanafanya video, mmezoea mkiniona natumia hii kamera C100 Mark II. Leo mnaona iko pembeni kwa sababu leo ambao unafanyia filamu hapa, I film with Canon EOS R. So hii ni kamera ambayo ni mpya kabisa, ni latest, so na nimepewa hapa kuja ku review. Shout out kwa rafiki yangu Akili Peter, ndo owner wa hii kamera. So nafurahi kwa sababu ni kamera ambayo kuipata ungesema uweze kuirent ili kuja kufanya nao kazi ilikuwa ni very expensive, lakini kwa kuwa ni mshikaji na yeye ana support, so mnaona niko nayo hapa, nikasema niwaletee washikaji zangu wa YouTube tuweze kuireview. E bwana, cha kwanza EOS R ni mirrorless camera kutoka kwa Canon, ni kamera moja nzuri sana. Nimepata bahati ya kupiga nao picha, ina picha nzuri. Kwa sababu gani? Ina full frame, alafu kwenye picha inakuwa na details kubwa, ina details nyingi kwa sababu ina megapixel 30 point kadhaa hivi ambao ni sawa na 5D Mark IV. Watu ambao wametumia 5D Mark IV nikiongea hivyo wananielewa, kwa sababu ukipiga picha 5D Mark IV ile resolution yake na pixels ile quality, unajua kabisa wow, hii kamera ni kamera namna gani ambayo naizungumzia. So hii ni short review kwa leo, kwa sababu nimepata muda mchache na nimeona isiwe tabu niwareview hivyo hivyo kwa muda mchache, ila kama unahitaji kuijua zaidi, kama kuna vitu vya kujua kuhusu Canon EOS R, naomba uingie kwenye comment hapo chini, acha comment yako, alafu mimi nitaisoma. Nikishaisoma kwenye comment nitakuja kuileta review tena ya hii kamera muweze mkajifunze zaidi. So kitu ambacho mimi nataka niwaelekeze na nimekipenda, hii kamera ina option nyingi sana. Ina shoot 4K ambayo kwenye 8 bit ambayo ina shoot 1080 full frame. Hii kamera kitu ambacho mimi nimeona sijakielewa vizuri au sijakipenda ni kitu kimoja tu. Ina shoot full frame lakini kwa 1080. When you shoot 4K inakuwa inafanya cropped. So ukiwa uko una shoot 1080 inakuwa ni full frame. For example, mimi hapa na film, mimi napenda sana full frame. Kamera yangu hapa naotumia ambayo ni ofisi sio full frame, ni super 35 mm. So inakuwa ni ina cropped kwa sababu super 35 mm ile ni sensor ya cinema. So ni sensor ya cinema 4K. That's why unaona picha ya hii my C100 Mark II picha yake ni better zaidi ya hii Canon EOS R. Yaani 1080 ya huku na 1080 ya huku ni vitu viwili tofauti. Hiyo naomba uishike na uweke kwenye akili yako. So nachoweza kukwambia, so unaposhoot 1080 na hii kamera inakuwa inachukua full frame, lakini unaposhoot 4K inakuwa ina crop. That's why watu wamelalamika sana kwenye comment, watu wamerudi sana kwenye comment, wameelezea sana simu. Baada ya kuweka comment nyingi, watu wakaja wakasema kwamba bwana Canon, tunaomba mtugee kamera yenye full frame, tunataka we want to film, anasema tunahitaji kushoot 4K, tunahitaji kufanya 4K full frame, can please Canon. So that's why ukaona Canon akaja akatoa R5, R6, zile zote both of them zina shoot full frame 4K. Kama unaona R5 ina shoot 8K full frame yani. So kwa ukiweka frame ni hivi. Kabla sijaanza kujirekodi hapa najaribu kufilm kidogo kwa kutumia nini? Kwa kutumia hiyo hapo, kabla yangu shoot niliweka nataka niweke ni shoot nijishoot ni film 1080. Nikaona 1080 nikasema wow, ngoja ni shoot 4K. 4K mzee niliona hapa yani ina crop, yani ina crop pakubwa sana. So watu wanachokupiga vita kwa nini? Yani ina crop sana, kitu ambacho mimi sijapenda. So that's why nikwambia hii ni short review. So kama kuna vitu ambavyo naona nahisi sijavielewa zaidi ni kwa sababu ni ya rafiki yangu na nitazidi kuichukua kuzidi kuitumia ili kuna vitu vingine niwaletea ambavyo mnavyohitaji kuvijua nitawaambia. Watu namba moja, kwanza ina image stabilizer vizuri sana. Yaani nikisema kitu kimoja ambacho nimekipenda kwenye hii kamera ni autofocus. Autofocus yake ni ina perform vizuri sana, yaani ni zaidi ya 5D Mark IV.
Kamera ya kwanza mimi kuitumia na kupenda 2017, 2017, 2010, yes, 18, 19, 2018, 2019 nilikuwa natumia 5D Mark 4. 5D Mark 4 nilikuwa nina gimbal ile nilikuwa inaitwa Ronin M, sijui DJ Ronin M, naikumbuka ile ambayo unashika hivi, iko hivi, unaishika hivi. Sasa hivi sina ile gimbal. Nilikuwa nikichukua nikifunga 5D Mark 4, man, nilikuwa na shoot documentary za magari, magari yanaenda hivi, yana move, unajua zile mtu ana move. Nilikuwa napiga piga sana ma event na ma documentary kibao. Nikishika ile gimbal, nikifunga pale kamera mzee, mimi sihangaiki kufanya fanya sijui focus hivi, hapana. Ninapiga tu auto focus, bam, ngoma inakwenda mzee. Why? Kwa nini hii Canon wameintroduce kitu ambacho kinaitwa dual pixel, wanakitaji inaitwa, wameintroduce kitu kinaitwa dual pixel autofocus. Man, hii dual pixel autofocus ni nzuri sana. Yaani ina focus safi kabisa. Why nakwambia? Yaani ninachozungumzia focus safi kwa nini? Yaani iko sharp. Unajua kuna kamera nyingine unachukua unaweka focus hivi, vu, unajua ile vu inaenda hivi ina search, lakini ile nikiweka hapa focus cha, nikiweka huku hapa, nikibadilisha hivi hapa, yani that's why Canon amefanya kazi nzuri sana kwenye kutengeneza focus ya 5D Mark 4. So kwenye hii EOS R ame upgrade mara mbili yake, iko hivyo. So ni kamera moja ambayo ni very expensive sana. So nimesema leo siwezi kuiacha, siko poa, lakini inabidi niwaletee hii review ya hii kamera. Ni kamera nzuri kama nilivyokuambia, iko poa, iko vizuri sana. Kuna kipindi nishai kuambia review ya hizi kamera na kuna baadhi ya kamera nyingine ni nzuri. So hii kamera kitu ambacho mimi nimekipenda zaidi, ina log ya C-Log. So C-Log iko vizuri sana. Kama unahitaji kushoot C-Log unaenda unabadilisha tu pale mwenyewe, unaweka log ambayo safi kabisa. Na shoot C-Log na vitu vingine viko poa. Pia build quality yake nzuri. So ukiangalia kuna baadhi, kama mfano watu wanaopiga picha, hii kamera inawafaa sana. Unapofunga speed light juu, unapofunga then hii kamera inapokuja inakuwa inakusaidia. So ni kamera nzuri na bei yake pia ni nzuri. Bei yake ni nzuri na vitu vingine viko hivyo kama kawa kila futi. Bana, naomba msisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kila kitu mkiweke sawa kwenye upande wangu. Naomba wale watu ambao wanahitaji kupata LUT, njoo kwenye WhatsApp ni cheki, nitakupa LUT. Unataka transition, njoo kwenye WhatsApp nitakupa transition. So bei sasa hivi zimetulia, ziko poa. Na pia msisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ni short review, review kamili ambayo ni kubwa kabisa itakuja na itakuonesha details moja hadi moja. Hii ni short tu ndogo ndogo, uiweze kuielewa EOS R vizuri. Hata nikikwambia uende ukaigoogle uweze kuijua vizuri. So soon nikiwaletea EOS R mnakuwa mnajua ni kitu gani ambacho kipo na mnakuwa mnaelewa. So na nimewapa hii darasa fupi kwa maana nenda kaitafute Google, kaisearch Google au YouTube, angalia EOS R, then mimi nikileta video full utakuwa unaelewa ni kitu gani. Ni kamera moja nzuri sana na ni safi kabisa. Tuzidi kupendana, msisahau kusubscribe, tukutane wiki ijayo. Nawapenda sana.